Hujambo mpenzi mtazamaji, shukran sana kwa kutegea sehemu yetu ya pili ya Jinsia na Mikono Miwili. Siku ya leo ni siku ambayo tunaenda kupata kujadiliana kuhusu swala zima la jinsia, na sipo peke yangu, niko na mwenzangu hapa ambaye atakuwa pia tunajadiliana kuhusu swala hilo. Karibu.
Mtazamaji, mimi labda shukrani sana dada Lilian. Kwanza nijitambulishe kwa sababu siku zote naambiwa kujitambulisha ndio mwanzo wa mazungumzo. Kwa majina ninaitwa Hamisi Tungwa na nipo katika chuo kikuu cha Mount Kenya ambapo ninafanyia kozi ya ualimu. Sasa labda katika upande wa jinsia na mikono miwili, sisi leo tutajadiliana na dadangu Lilian hapa kuhusiana na upande wa jinsia, hususan jinsia ya kiume ambayo kwamba mimi mwenyewe nimo ndani.
So mwalimu, wewe kama mtoto wa kiume, na najua kwamba umeishi katika mazingira ambayo kwamba umezingirwa na watu tofauti tofauti, ikiwemo hata watu ambao wewe mwenyewe hata huwajui, mbali na familia yako. Wewe unaona ni kama wewe kama mtoto wa kiume, jamii inakutazama vipi?
Na jamii tuseme mimi kama mimi, labda nikurudishe nyuma kidogo kwa sababu mimi ni mzao wa Kwale County, county ya Kwale ile ambapo nyumbani hasa pale ninakumbuka sana mzazi wangu ambaye mzazi wangu wa kiume, babangu mzazi, alikuwa anapenda kutupatia, ni kwamba tulikuwa tunafundishwa kuishi na watu vizuri, ambapo kwamba yeye mwenyewe alikuwa akiishi hivyo, na ni kwamba sasa mpaka kukua mpaka nimefikia umri huu, jamii inanitegemea kwa kiasi fulani, na jamii kwa ujumla ni kwamba uwe ni mwenye kuwafaa wale watu wa jamii, na vile vile pengine hata wazazi wanapokuwa wamekuacha, wanakuwa wamekuachia majukumu wewe kama mtoto wa kiume.
Umeongelea kuhusu jamii na sehemu pale ambapo wewe unajulikana kama mfano kwa kijiji chenu, lakini haujatuambia jamii kwa ujumla. Kama tuseme sasa sisi tuko Kenya, kama sasa Kenya, wewe unaona ni mambo gani ambayo yanagonga akili ya kichwa chako ambapo kwamba hata ukiyasikia unasema mimi kama mtoto wa kiume nimekuwa katika sehemu huu, ama mimi kama mtoto wa kiume nimeachwa nyuma ama nimewekwa mbele. Ni mambo gani ambayo wewe unaona yanakuvuruga akili?
Utakuta kwamba Mungu alipomuumba baba wetu wa kwanza ambaye ni Adam, alimuumba kama kiongozi wa ulimwengu. Kisha hakutosheka akamuongezea na mama yetu Hawa ambaye kwamba atakuwa ni msaidizi wake. Sasa mimi kama mtoto wa kiume ni lazima niishi nikijua kwamba jamii inanitegemea kwa kiasi fulani kama kiongozi wa ile jamii.
Pengine nikuulize tu swali la mwisho ya kwamba tumeona mambo mengi sana yamefanyika, kama mfano kuna vitu vingine ambavyo vinafanyika kama unakuta wakati mwingine kuna visa vya pengine ubakaji, na tunaona kwamba katika hao watu wawili, manake hilo tendo lazima linafanywa na jinsia zote mbili, sio? Sasa watu tunaona kwamba jamii inamwegemea sana mtoto wa kiume, inasema kwamba yeye ndo amekosea. Wewe unalionaje hilo? Unaona kama mwanamke ameinuliwa sana?
Kiupande wangu mimi siwezi sema kwamba labda mwanamume anakandamizwa kwa upande huo, kwa sababu pengine inawezekana ikawa yule mwanamume ndiye aliyeanzisha yale masuala kama yale ya ubakaji. Lakini pia ikumbuka, tukiangalia wakati mwingine hata huu ubakaji si kwamba ni uwazimu wa yule mwanamume, sijui kama unanifahamu vyema, bali wakati mwingine hawa madada nao wakati mwingine ni kama wamegundua kwamba kuna utetezi fulani kiasi ambacho kwamba unakuta mtu amevaa ovyo kabisa. So unajua mwanadamu hasa mtoto wa kiume aliumbwa na matamanio ya haraka. Matamanio ya mwanamume yako katika macho, kwamba akiona ashaanza kutamani. Sasa wakati mwingine kubakwa kwa akina dada si kwamba eti ni makosa ya wanaume, pia tuelewe kwamba wakati mwingine hawa akina dada nao wanatelekezwa. Labda turudi katika swala lingine, na kwamba labda ninaona kwamba mwanamke amepewa nafasi sana, ndio kama ulivyosema, kama sijakosea, ni kwamba mwanamke sijui hii nafasi ilianzia wapi, kwa sababu hata mimi ninaona ana nafasi kubwa kuliko mwanamume, kwa sababu utakuta katika nchi kuna haki za wanawake, lakini sijawahi kusikia kama kuna haki ya mwanamume. Nadhani mtazamaji atakubaliana na mimi kwamba haki za mwanamke na mwanamume zinastahili kuwa sawa, kama vile nilivyoweka mwanzoni kwamba maumbile tulipoumbwa mwanamume aliwekewa mwanamke ili wapate kusaidia.
Saidia.
Kwa hiyo inatuuma, lakini si sana vile.
Naam, mtazamaji, mmemsikia mwalimu jinsi alivyosema. Na mimi niko na swali moja tu Kabla hata sijamuuliza, pengine nikuulize hili swali. Kuna wakati mwingine watu nasikia katika jamii kuna msemo ambao watu wanatumia, wanasema kwamba unapomsomesha mtoto wa kike ni kama umesomesha jamii nzima. Kwa hivyo kwako mwalimu, wewe unaonaje huo msemo? Je, uko sawia ama ni longa longa tu za watu?
Swali zuri sana. Kwa kweli kumsomesha mtoto wa kike kiupande wangu sio kuisomesha, sio kuelimisha jamii nzima. Kwa sababu tunaposema hivyo ni kwamba ni kana kwamba tutakuwa tumempatia nafasi kubwa mama kiasi ambacho kwamba anaweza kuiendeleza jamii peke yake pasi na baba, ambapo hiyo ni kinyume na sheria. Na vile vile si kwamba ninapinga kwa sababu mimi ni mwanamume, bali hata wale wanawake hawataona kuwa ni vizuri tunaposema kwamba mwanamume akifundishwa tutakuwa tumefundisha jamii. Na nadhani hiyo tu iko wazi kwamba ili tupate kuendelea, na ukiangalia hata nchi ambayo kwamba labda imeendelea vyema, zile nchi za kule Europa na mabara mengine, utakuta watu wamepewa haki sawa, kama ni kusoma wanasoma kusoma tu sawa sawa, kwamba tunapomwelimisha mtoto wa kike kisha akawa mtoto wa kiume hana elimu, basi sidhani kama jamii itaweza kuendelea, kwa sababu haya maumbile ya kuwa Mungu aliweka mwanamume na mwanamke ni kwamba wasaidiane. Tufahamiane ya kwamba endapo wewe utakuwa umesoma kisha mimi nikawa niko bumbuazi, hata ukitaka utakuwa wewe nitakuwa tu mzigo kwako, kwa sababu utakuwa nitakuwa mimi nategemea wewe katika kila kitu chako, ambapo haifai kuwa hivyo. Na vile vile pia kumwelimisha mtoto wa kiume peke yake, hapo itakuwa pia ni kinyume na sheria, kwa sababu itakuwa sasa mwanamke ni kana kwamba umemweka ni mtu wa jikoni na jikoni peke yake, kwamba yeye hana kazi ingine ambayo kwamba anaweza kusaidia katika jamii. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kuelimisha watoto wote sawa.
Na mnaona mjadala umekuwa moto kabisa na sita kuchukua muda mwingi. Kwa hivyo shukran sana mwalimu kwa kuungana na mimi, nimeshukuru sana na naye imani ya kwamba chochote ulichosema, najua kuna mtu pale nje ambaye yuko katika jinsia kama yako, mwanaume nikimaanisha.
Naam.
Najua kwamba amejifunza mambo mengi na hakika najua umekuwa sauti kwa yule ambaye hawezi kuongea. So shukran sana kwa kuungana nami mpaka wakati mwingine. Kwako mtazamaji, nashukuru sana kwa kuungana nami katika sehemu hii ya pili mpaka majaliwa.
Haya, naam.